Baadhi ya wadau wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania wamekuwa wakihoji sana kuhusiana na wadhamini wa Yanga, naizungumzia kampuni ya GSM ambao wanasimamia mchakato wa vitu vingi sana au mambo mengi sana ambayo wamekuwa wakiyasimamia ndani ya klabu hiyo toka walivyoichukua nafasi hiyo au toka walivyoaminiwa. Wamefanya mambo mazuri na wameisogeza Yanga kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Sasa baadhi yao wamekuwa wakihoji na kuuliza kwamba GSM mbona kama kuna baadhi ya majukumu ambayo anayafanya anapitiliza hivi, au watu wamekuwa wakihoji kwamba GSM na Yanga ni nani, vitu kama hivyo vimekuwepo. Sasa uongozi wa klabu ya soka ya Yanga umeweza kuweza kutoa majibu kuhusiana na maswali ya watu wengi au kile ambacho kimekuwa kikiulizwa kuhusiana na GSM au kampuni hiyo, na kwa ujumla Yanga wametoa sasa msimamo wao kuhusiana na wadhamini hao, na hii imekuja mara baada ya vitu ambavyo vinaendelea kwa sasa hivi. Unafahamu mara baada ya ule uamuzi ambao Yanga uliuchukua wa kuweza kumfukuzia mbali kocha, namzungumzia bwana Cedric Kaze ambaye alikuwa akinoa kikosi hicho mara baada ya kushindwa kuweza kuipa matokeo ya ushindi timu hiyo. Sasa msimamo wa Yanga nitakufahamisha hapa ni upi kuhusiana na GSM na yote ambayo yapo yameendelea kuweza kujitokeza. Karibu sana kwa kusubscribe, utakuwa umefanya vizuri na taarifa hizi na nyingine nyingi zitakuwa zikikufikia popote pale ambapo utakwepo. Asante kwa wewe ambao unamkaribisha na rafiki yako pia, na yeye anakuwa anafahamu kwamba wapi pa kupata taarifa, hapati tab, anakutana nazo kupitia hapa Voice Kitaa TV. Tufuate kwenye Twitter au kwenye Instagram yetu Voice Kitaa TV, itakuwa ni mpango mzima, au nifuate mimi hapa REALBOY EVA Real Boy Eva. GSM kila mmoja anafahamu ile kazi ambayo wanaifanya katika kikosi cha Yanga. Kila mmoja anafahamu makubwa ambayo GSM wamechukua timu au toka GSM walivyoamua kuweza kuwa wadhamini wa klabu hiyo. Kwanza GSM ni wadhamini cha kwanza, lakini pia cha pili ni watengenezaji wa jezi za Yanga. Kwa hiyo Yanga waliwaamini na kuweza kuwapa majukumu hayo, na tunaona kwa jinsi gani ambavyo wameweza kuweza kusimamia katika mstari wao au wameweza kuweza kusimama kwenye kile ambacho wanakifanya. Sasa kumekuwa na maswali mengi ambayo mwisho wa siku imebidi uongozi wa klabu ya soka ya Yanga kupitia kwa mwenyekiti wa klabu hiyo, namzungumzia Dr. Mshindo Msola, ambaye ameweka wazi msimamo na kueleza kuhusiana na wote wanaouliza na kusema kwamba wadhamini wao wa kampuni ya GSM hawana msaada wowote ndani ya timu hiyo, atakuwa sio mwenzao kwa kuwa haoni kile ambacho kinafanywa na mdhamini huyo, kwa mujibu ambavyo watu wamekuwa wakizungumza. Na siku za hivi karibuni kumekuwepo na hizo kelele wakitajwa baadhi ya mashabiki kwa uwepo wa wadhamini wao GSM na kudai kwamba hao wamekuwa watendaji badala ya uongozi, jambo linalofanya timu kuweza kuyumba. Ndio yale maswali ambayo nimekuambia kwamba watu wamekuwa wakiuliza kwamba mbona kuna vitu kama hatuvielewi, GSM ni nani na uongozi wa Yanga ni nani? Mwenyekiti ameeleza na kuweka wazi kwamba Yanga kila mmoja anatimiza wajibu wake kwa kufanya kile ambacho kinamhusu bila ya kuweza kuingiliana katika madaraka. Yaani kila mmoja anasimama kwenye nafasi yake. Na Msola anasema hivi, namnukuu, kila mmoja anafanya kazi yake. Ikiwa kuna shabiki ambaye hataki GSM kuwa ndani ya Yanga, huyo atakuwa sio mwenzetu kwa sababu hatambui yale ambayo wadhamini wetu wanayafanya. Anasema kwetu sisi sio wadhamini. Anaendelea kuzungumza na aliendelea kunukuliwa, bali wamekuwa ni anasema bali wamekuwa ni fatna katika kazi zetu. Kila mmoja anatimiza majukumu yake. Mazingira ambayo tulianza nayo awali yanajulikana, ila kupitia hawa GSM wameweza kulipa kambi ambayo timu imekuwa ikiweka, na tulianza nao pale Legends alilipa miezi 6 na kwa sasa tupo Avich ni mwaka mzima amelipa. Ni kauli ambayo amenukuliwa nayo Dr. Mshindo Msola. Kwa hiyo yale maswali ambayo yamekuwepo yakiulizwa Na chini ya Engineer Hersi Said ambaye ni mkurugenzi wa uwekezaji wa kampuni ya GSM, Yanga pia imeweza kuweza kuhama kambi kutoka alikokuwepo awali na sasa hivi wameweka kambi yao pale Kigamboni na wanaendelea na maandalizi ya kuweza kucheza michezo ya ligi kuu ambayo iko mbele yao. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba wale ambao wanawasema GSM, mwenyekiti anasema kwamba hao sio wenzao. Maanake ni kwamba watu ambao wana mrengo wao, wana vitu vyao ambavyo wao pengine wanavitaka, na wakati mwingine unaweza kukuta watu wanapiga vita labda kwa maslahi yao, labda kuna jambo wanataka kuweza lifanyike, lakini wakati mwingine uwepo wa GSM mambo yanashindikana kuweza kufanyika. Lakini ukweli na uwazi ni huo kwamba tangu kuingia kwa GSM akiwa ni wadhamini wa klabu hiyo, tumeweza kuona mabadiliko ya hali ya juu na tumeweza kuiona Yanga ya tofauti kabisa na ile ambayo tumeizoea. Hakuna ambaye atabisha kuhusiana na hili, na hata kama wapo baadhi ya wale ambao wanajaribu kuweza kubeza na kuweza kuhoji kutaka kujua kwamba nani ni nani, lakini kwa jinsi ambavyo mambo yanakwenda nafikiri kila kitu kinaenda vizuri. Na kama una kumbukumbu vizuri, kwa mfano wakati wa dirisha kubwa la usajili hata dirisha dogo, GSM kauli yao ilikuwa ni kwamba watahakikisha wanasimamia usajili wa wachezaji wote ambao watakuwa wanatakiwa na kikosi cha Yanga. Lengo ni moja tu, wao wamewekeza, wao dhamini sehemu ambayo wanajua lazima waweze kupata manufaa. Kwa hiyo hata wachezaji ambao wanawahitaji lazima waje kuiletea faida club, lakini pia wadhamini na wao waweze kufaidika. Aliwahi kunukuliwa siku moja Hersi Said na kusema kwamba hatuwezi kuidhamini timu ambayo haifanyi vizuri. Kwa hiyo lengo lao kuweza kuwa wadhamini maana yake ni kwamba kuweza kuifanya timu kuwa vizuri zaidi ama timu kuweza kusonga mbele zaidi. Big up sana kwa Queen Mwasanguti kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali, lakini pia big up sana kwa Ali Hamis, assalamu alaikum, anasema Real Boy Eva naunga mkono, mimi sio mpenzi wa timu yoyote lakini napenda haya. Asante sana Ali Hamis, big up sana kwako kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali. Mpe big up pia jirani yako hapo. Lakini big up sana kwa Henedi aidha anasema kwamba nawapokea kama wafalme baadaye mateke. Ndivyo ambavyo yeye ameandika kwenye maoni yake. Na wewe una nafasi ya kuweza kuiacha na mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe tu uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi zitakuwa zikikufikia popote pale ambapo utakwepo. Assalamu alaikum.
Kwani shida nini?
Wape salamu.